Kwa sababu umesema sekta ya elimu iko katika serikali kuu, na ndio kile ambacho baadhi ya waniaji na wanasiasa wamekuwa wakitumia ili kujizolea kura kama utoaji wa bursaries.
Kweli kabisa. Hapa nakwambia tatizo moja ni kwamba wengi wanaogombania wanadanganya wananchi, na hata hapa Tiwi wapi kuna sehemu hazina maji, lakini mtu anagumza tu. Hata kule kwangu mtu anaenda anasema ni kweli kuna shida ya maji, sio kwamba hata nitaje Kinango, hata hapa Tiwi wapi kuna sehemu hazina maji, lakini mtu anakuambia mkinichagua mimi wiki mbili hazipiti nitawaletea maji. Unaona? Na ile hali yeye anajua kwamba kama mbunge maji yako kwa county government, anajua hivyo, lakini anatumia hiyo kuwadanganya wananchi kwa sababu anajua hilo ndilo tatizo lao.
Naam.
Kwa hivyo tuna tatizo jingine hapa la sisi wanasiasa la kuwa tafadhalini tutafuteni kura kwa kuambia wananchi ukweli. Najua mara nyingi hata watu husema wanasiasa wote wataenda motoni. Sio wote, mimi siendi kwa sababu sidanganyi watu, lakini ukweli wengi wataenda kwa sababu ya kudanganya na wanajua ni wazi wanadanganya.
Naam.
Hiyo ndilo tatizo.
Naam.
Unaona?
Wacha nisikie upande wa pili kule kwa wakazi wa kaunti ya Kwale. Kaka, naona una kipaza sauti, ama acha tuanze na yule dada pale.
Kama Msambweni haikuwa kama hivyo mwanzo, imebadilika hata yani imeongezwa kulingana na miaka ya kitambo na saa hii imebadilika sana. Alafu pia kulingana na sekta ya elimu pia wamejaribu imejaribu kulingana na kitambo na saa hii watoto wana perform si kama kitambo, na hiyo imejaribu kupanda juu. Sababu gani? Sababu hata shule wanasaidika ki upande wa elimu, ki mambo na school fees, wazazi wanasaidika, hawang'ang'ani kama kitambo.
Nake mi ningesema kwamba kuna vitu bado hazijafanyika, kwa sababu tukiangalia majority vijana wetu hawana kazi, na tukiangalia watu wa biashara, kuna kama tuko na ukulima mzuri sana wa maembe, na tukiangalia maembe yetu yanaenda kwa kaunti zingine. Si kwamba Msambweni haiwezi kuwa na viwanda, tunaweza tukaongezewa viwanda kando na zenye tuko nazo. Tukiwekewa kiwanda cha juisi, hata sisi tutafurahia kunywa juisi yetu, si maembe yetu tu kila siku tunaweka kwa basi tunapeleka Nairobi. So pia sisi tuangaliwe angalau, hata kama kuna mambo mengine mazuri yamefanyika, lakini pia vijana waangaliwe, ndo ajira pia iongezeke. Ya, mimi ningesema hivyo.
Naam. Kaka, chukua kipaza sauti, mpe kipaza sauti.
Jambo langu mwanzo, ningependa kuongea kuhusu CDF, manake naona ndio ajenda letu kuu hapa. Kando na ugatuzi,
Tutaelekea hapo. Tutaelekea hapo. Tueleze kwanza kuhusiana na swala la ugatuzi. Iwapo wenyeji wa Kwale mmefaidika au la, kwa sababu mheshimiwa hapa anasema kwamba ni katika sekta ya elimu tu ndio wakazi wa Kwale wamefaidika.
kusema kweli, elimu pia ni mmojawapo, lakini ningependa kuwakumbusha kwanza, kulingana na NASCOP na NACADA, Kwale County ndio number one kwa kunasua vijana kutoka kwa sugu sana, lakini kutokana na jitihada mtu tu na roho yake kajitokeza na akang'ang'ana na hawa vijana akaweza kuwanasua, na saizi nina uhakika katika cohort yake, yani ule mstari wa wale majina ya wale wote wenye wamejaribu kuwatoa na wamefaulu ni zaidi ya vijana 5,000 hapa Ukunda. Huku barabara hii ya beach hapa showground, usafi unaofanywa ni pesa zinazotoka kwa Dr. Cosmas. Sema kweli, serikali ya Mvurya imejaribu kwa sababu wameweza kung'ang'ana na UWD Center iko pale Kombani, ambapo imejaribu sana kiasi ya kuwa vijana wengi saizi wanapata nafuu, wamekuwa na watu wanaonekana wakisimama katika familia, ndipo wanaonekana, mimi nikiwa mmoja wao. Kwa hivyo naweza sema serikali ya Mheshimiwa Mvurya upande wa elimu na social services and talent management, naona they are the best I think in Kenya. Na
La ugatuzi iwapo imewafaidi wakazi wa Kwale au la kufikia mpaka sasa hivi.
Ambao wako pale wametolewa, Na mpaka sasa hivi ambavyo nakuambia kuko na mazishi ya kijana. Katikati ya wiki palikufa wanawake wajawazito wakifanyiwa operation 6. Sasa ukiniambia leo ugatuzi umefanya vizuri, mimi nasema tafadhali. Leo mimi nikienuka nikisema hati imefanya vizuri nitakuwa nadanganya nafsi yangu. Hata kama hivyo vitu viko vimewekwa, lakini ni building iko pale tu. Umenijengea majengo, lakini ya kazi gani? Hainisaidii na lolote. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wa elimu tumejaribu kidogo kidogo, si vile. Iko na zaidi ya miaka 8 pale ambao sasa likuwa kama pako na mtu kama governor wa kikweli angetafuta investors, si lazima yeye na pesa zake. Ndugu yangu Tandaza amesema ni mgao kidogo. Huo mgao kidogo kwa nini kwengine inafanya na kwa county? Sasa mtu anategemea mimi nisubiri tu pesa za serikali tu. Sina marafiki wala sifanyi urafiki. Tuko na bahati, sehemu yetu ni ya utalii. Kuna watalii wengi ambao wanakuja kuzungumza na sisi na wako na kipao, wanahitaji kutusaidia hapa na pale, lakini leo hakuna mtu akuenuka kumuongelesha yule mgeni kusema hata utalii unaweza kuboreshwa. Kuko na nchi ambazo ziko vibaya zaidi hata kuliko Kenya. Hapa na utalii huko.
Naam.
Lakini sasa hatujapata nafasi. Tuko na minister wa tourism pale, mpaka leo ukimuuliza amefanya effort gani ya kuregesha tourism, hakuna. Lakini tukienuka tunasema pesa ni kidogo. Rafiki Chambelecho dada yangu, maembe yatafanya vizuri, korosho zitafanya vizuri.
Wagombeaji, mmepata taarifa kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Kwale wakisema kwamba ugatuzi kufikia mpaka sasa hivi hajatoa matunda, ambacho mwaka wa kifedha mwaka 2018 na mwaka 2019 ilikuwa imetengewa shilingi milioni 500 na ikakuja ikapata mgao mwingine additional 15 kama sijakosea. Je, kiwanda hicho kwa sasa ninaamini kwamba tayari kimekamilika kwa sababu ni muda mrefu, karibia miaka 5 imepita. Je, imeweza kutekeleza wajibu wake? Imeweza kutoa nafasi za ajira kwa wakazi wa kaunti ya Kwale? Na je, inaendeshwa namna gani?
Nafikiri kiwanda hicho ni kweli kilitengezwa. Ni kweli kuna mitambo ambayo ilikuwa imesemekana itakuja, lakini mimi ninavyojua ni kijinyumba kilitengezwa na mashini za kazi hazikuletwa wala wafanyikazi hawajaajiriwa.
Naam.
Ile kwangu mimi naona inaelekea, na ndipo naonekana nje kwamba imeandikwa ni factory ya kutengeza fruits procession, lakini ni white elephant. In short ni kwamba sehemu ile imetungekuka. Nafikiri vijana wengi hapa Msambweni na Kwale yetu mzima ingekuwa vijana wanaweza kupata ajira. Mambo hayo ndio sababu labda wengine wetu sasa mmejisikia kwamba tumejitosa katika uwanja wa kisiasa, kwa sababu tumefanya na mashirika yasiyo ya kiserikali, tayari tushafanya mambo ikawa mambo, na sasa tunataka kufanya mambo iwe mambo hapa Msambweni.
Odinga amekuwa akisema katika mikutano yake ya kisiasa kwamba yeye ndiye alichangia kuweza.
Mojawapo wale watu ambao walipigania mambo hayo, na sote twaona uzuri wa ugatuzi kwamba county government, mheshimiwa amesema kumetokea na mambo ya corruption na wizi wa pesa.
Naam.
Zingine zimekuwa magavana wengine pia hata wanagojewa wamalize kazi ili waende watuzi ukarudi chini. Ugatuzi ungefanyika unavyotakikana ufanyike leo hii, masuala mengi tunayoyazungumza yafanyika, kama vile tunavyoongea kuhusu mambo ya mahospitali, tunaongea kuhusu mambo ya bahari yetu hii. Mheshimiwa Raila, kwa sababu yeye hajawahi kuwa kiongozi president, siwezi kumlaumu yeye, siwezi kumlaumu naye Ruto kwa sababu wao kwanza, Ruto ningeamla anafanya ugatuzi huku chini, ameachia wanasiasa na wanasiasa kama sisi tumbo hayo. Pia kama vile Mheshimiwa Tandaza alisema, wale wote ambao wamfanya ufisadi, Mheshimiwa Tandaza, tungeomba wale kwanza waende.
Mimi nataka kushangaa kwa sababu tutaanza kulaumu vipi Raila na mambo ya ugatuzi, kwa sababu najaribu kuelewa. Mheshimiwa Tandaza nafikiri ameeleza kabisa kwamba matumaini ya sisi wengine, na ndio maana kati hii inatafutwa ndio iweze kupita kwa katiba, kulitafutwa jina lingine ikatolewa, yalitafutwa sana na zile komiti ambazo zilikuwa ni nyonge kama wa pwani. Wazee wetu wamekufa kwa sababu ya kutafuta ugatuzi, ingawaje huwa hawatajwi. Pigania ugatuzi. Shirikisho Party of Kenya, wakati constitution yake ilipotengenezwa, Serikali ilikataa kuregister shirikisho kwa sababu katika constitution ya shirikisho walisema constitution yao ni ya majimbo. So ikapata muda mpaka watu walipotia fujo ndio ile shirikisho ikawa registered kama political party, kwa sababu wao walikuwa wana advocate mambo ya nini? Ya ugatuzi. So wakati huu katiba mpya ilipoanza kutengenezwa ndio kina Raila na wengine wakaona ule mwangaza kwamba ukweli on the wrong footing. Ukiwa na rais wenu basi maendeleo yote yanapelekwa wapi? Kule kwa yule rais. Ndio maana wakati wa huko alipokufa Mheshimiwa Kenyatta, alipokuja Rais Moi, kikawa barabara nzuri zimerudi tena Rift Valley. Tulikuwa tukisikia kwa magazeti tunaona barabara ya lami, watu wameweka mahindi yapate jua. Are you getting me? So mimi hapo ndio ile mambo ya ugatuzi ilipokuja 2002 NARC ilipoingia, tukaanza kutafuta mambo ya katiba, na ndio katiba ilipokuja ikasema mambo ya ugatuzi. Tatizo hapa si yule nabii aliyekuja na ugatuzi.
Naam.
Tatizo ni wale wafuasi wa ugatuzi, akaona hapa sasa ndio njia yangu ya mimi kufanya nini? Kupenya.
Naam.
So ugatuzi kama ugatuzi ni swala zuri, na ndio maana watu wa pwani na hata Mheshimiwa Tandaza amesema hapa kwamba tunaweza kufanya nini kama 15% ni bilioni 7.7 kwa Kwale, 35% inamaanisha bilioni karibu 20, 19. Na ili nimalizie, nataka tu kusema Bwana Tandaza kwamba Mheshimiwa Tandaza, ni kwamba ni kweli pesa ni kidogo zile zinakuja sasa hivi, hakuna mtu ana, lakini mbona kuna wengine, kuna kaunti zingine wanabuni, wanakuwa innovative, wanafanya mambo mpaka unashindwa. Ni ukweli tukichukua takwimu kama za Bwana Tandaza, tukipata sisi before ugatuzi tulikuwa na ambulance hapa, sasa hizi tumezijenga karibu kila mahali, kama ni nini. Kwa hivyo tunajua ni ukweli ugatuzi unaweza kusaidia wananchi.
Naam. Na mheshimiwa
Expectations za wananchi ingekuwa ni juu zaidi ya pale pale.
Kwa hiyo kuna kibarua bado ambacho kinafaa kutekelezwa.
Yes.
Na Mheshimiwa Tandaza, Mwakulonda hapa amesema kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ambaye alikuwa ni nabii wa ugatuzi hawezi akalaumiwa kuhusiana na hili swala mzima. Ni kukosekana kwa mafundi wa kuendesha gurudumu la ugatuzi au la?
Kwanza mimi nashangaa, sijui unatoa takwimu zako wapi kusema kwamba His Excellency unatoa wapi? Na nafikiri mimi na Mwakulonda tumesema, na nafikiri hizo ndio takwimu sawa kwamba ugatuzi.
Naam. Ina tatizo, shikilia hapo kidogo, wacha nisikie kutoka kwa wakazi wa hapa kwa sababu
Walikojeka
uko umeweka.
Hebu acha tuone sasa kama iko sawa.
Iko sawa sasa. Unaweza ukazungumza na usizime tafadhali.
Unaona sasa, sasa ndio nilikuwa nakwambia, sijui takwimu zako umezitoa wapi.
Naam. Nikisha ugatuzi.
Jameni, tuzungumzeni ukweli. Wakati kabla ya uhuru tunajua kulikuwa na mirengo miwili ya ugatuzi majimbo na serikali kuu, wa pwani na watu wa Rift Valley. Kwani hii historia najua ulikuwa hujazaliwa, hata mimi nilikuwa bado, lakini ukichakura chakura peji mbili tatu, huu kweli unapatikana. Ni sawa?
Naam.
Kina Martin Shikuku na wengineo ni wengi waliopigania, lakini pale tulipo sasa tatizo ni viongozi. Lakini nasema hivi, wasikilizaji wangu, tatizo hata si viongozi, tatizo ni hawa wapigaji kura, kwa sababu hawa ndio upigia kura watu ambao wanajua wenyewe ni wezi. Ni kweli ama urongo? Kwa sababu kiongozi wa kaunti ni executive, angekuwa anateuliwa na rais ama anateuliwa na DC, tungesema a, huyu sasa anatukandamiza, tuliletewa. Hata la ubunge, hata la MCA, si saa hii wewe ndio boss. Tukiona tu missed call tuna call back. Wakati ule ulikuwa tushike. Sikuonyesha sasa nyinyi nao you are the bosses, si ndio? Hizi siku zilizobaki biashara, na yeye mwenyewe hana biashara hata ya kibanda, unatarajia afanye nini? Ha? Kwa hivyo uchagueni kiongozi ambaye yeye mwenyewe unazungumzia swala la utalii ama biashara, mamia maslahi yenu. Lakini tukija kwa swala la corruption sasa, hapo pia na tatizo na hawa wapiga kura. Unaona, lazima unipatie pesa ndio nikakupigie kura. Sasa ikiwa kiegezo cha kuchagua kiongozi ni kupatiwa pesa bila mpigaji kura, tuzungumzeni tu ukweli, ha? Wapigaji kura. Kwa hivyo kusema kweli, kimombo in fact unasema you get the leader you deserve.
Ukichagua kiongozi mbaya, kaa naye, umemchagua mwenyewe, eh? Sisi huwa tunasema gbindiro. Gbindiro ni Kiswahili bwana, unajua Kiswahili changu kidogo kiri, eh? Mangao, eh? Gbindi, lakini manga na gbindi ni tofauti. Unaona? Kwa hivyo mimi kwa wakati huu mchache nilionao ningependa pia kupeana tahadhari na kuwaomba nyinyi wananchi wakini, chukueni nafasi hii mchague viongozi ambao mnajua hawako corrupt, wana mifano, wanaonyesha kweli wanataka kufanya. Lakini ikiwa mtasikiza tu story, lakini ukweli ugatuzi is the way to go. Kiongozi yule utakayemchagua ndio tatizo. Nashangaa kama ulivyozungumza kiwanda cha Shimba Hills, miaka 10 imeisha hakijafanyika. Bwana, nishaenda mimi Makueni kuona kile kiwanja chake ambao kinatengeneza juice ya maembe. Kusema kweli, kama sikosei, alituambia kiligharimu milioni 40. Unaona? Tukiangalia Mama Charity Ngilu, sisemi mimi ni mfuasi wa Charity Ngilu, lakini saa hii ametengeneza kama kimegharimu bilioni 1. Kwa hivyo tatizo ni sisi tunaochagua viongozi wakati mwingine.
Wapiga kura.
Tatizo ni
Niruhusu tu kwanza kabisa nitaje hili swala ambapo maeneo ya Kwale kuna vivutio tofauti tofauti vya utalii. Na je, imeleta manufaa yepi kwa wakazi wa kaunti ya Kwale pamoja na kaunti zingine za Pwani? Lakini swala hilo kwa sasa tunaelekea katika mapumziko mafupi. TV47KE, nambari ya rafa ni 22047. Tuchukue mapumziko mafupi.
You are watching TV47.
Despite being visually impaired, he is a jack of all trades. It is our quest to find answers on how to take care of children with special needs and those with disability. You do not need to see musical notes to understand music, but rather to have your soul feel the vibe.
Actually, for us to make a wheelchair, we have to take measurements of the user.
After doing my assessment, I get to know the parent, I get to know the heaviness she's carrying.
Disability comes at different stages of life.
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu unajua.
And music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m.
Na shida ni sisi wenyewe ambao tunawaajiri kabisa. Wapigaji kura tuna matatizo zaidi, hatuangalii sera za mtu na vile ambavyo tutaongozwa. Na pia umeniulizia swali la kuwa ugatuzi unachukua nafasi ya kucollect revenue kila mahali. Je, inafanya hivyo? Kwa kusema ukweli, revenue zinakolektiwa vizuri na Kwale County, lakini maajabu ni kuwa hivi sasa mtu ambaye atachukua mawe toka pale Tiwi ama pale Kinondo, akipita katikati lazima watu wa kaunti wamchaji. Lori yenyewe imechukua pesa kama 7,000, lakini mtu akipita pale watu wa kaunti wanamchaji 1,000. Lakini ile gari ya Base Titanium ambayo inatoka Base inaenda Mombasa, kwa nini gari ya Base isitoe 10,000 ama 20 pale na kaunti? Lakini leo imeachiliwa hivyo. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tunarudi pale kuwa utendaji wa kazi wa wale ambao tumewachagua kama waelewane na hivi vitu. Pili, amechukua interest zao, wanafanya hii kazi kisiasa, kuchukua jamii zao kuziweka kwa mabezi ndio wakati ushuru. Na nyingine ni kuongezea kama vile Bwana Cosmas Maina amesema kile kiwanda kile cha pale cha maembe ambayo kimetengenezwa ni kijinyumba.
Na sisi tuko na nyumba ambayo imejengwa kitambo zaidi ya miaka 20 iko pale, kama unaenda Kwale. Hiyo ilikuwa leo ni kuboreshwa tu, kuwekwa machine na kuendelea, lakini watu wanaondoka pale wanafanya hizi shughuli kisiasa. Ukunda kama Ukunda haina soko, lakini juzi kwa sababu watu wanataka kupiga kura, hivi sasa pale soko laendelea usiku na invitation yoyote, lakini mtu leo aanze upya. Hapa wamepiga kelele hapa, unaona vibanda viko hapa, ni ati ni soko hii. Tuwe waangalifu zaidi na haya maswali kama haya. Kuna mchana pale perimeter wall inaendelea. Kwa hiyo hapa tunasema mpaka tuwe waangalifu kuona, tuwe waangalifu zaidi na haya maswali kama haya.
Alikuwa na lawama kuhusiana na iwapo ni wapiga kura ndio wanafaa kulaumiwa ama ni wabunge wamewapumbaza wapiga kura.
Mimi naitwa Omari sorry. Omari Hassan Mwakulonda. Mimi nalaumu wa viongozi. Nalaumu viongozi kwa sababu wapiga kura hawaendi Kwale kwa kaunti wala hawaendi Nairobi. Unakwenda kule ni viongozi tu watu. Wale sisi wanatula wale, sio viongozi wazuri. Lazima tuchague viongozi wazuri sasa hivi hapa. Na ukienda Msambweni ndio wana watu wanakufa wengi pale. Zamani palikuwa na Dr. Mashigadi pale. Alikuwa dokta kweli kabisa. Alipondoka huyo tu dokta, hakuna hata mwingine mzuri. Sana hakuna chai. Mtu kwa angoja roho tu roho, yeye bado kuna chai kule. Sasa tunaomba viongozi wetu kwanza watuletee madaktari wazuri pale. Pili, watuletee walimu wazuri, kwa sababu wenzetu kwa bara kila siku wanapasi. Kwetu mtu apata A plus ni bahati. Kwa nini na shule ni hizo hizo, walimu ni wao wao? Kwa nini wa hivi? Sina mengi.
Naam kaka.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Juma Mwanjama au Taziwo.
Naam.
Mimi nipeleke lawama moja kwa moja kwa viongozi wetu tu, Hassan Mwakulonda, Cosmas Maina. Kweli sasa hivi sisi wananchi tukiulizwa kiongozi bora ni nani hapo tutashindwa, mpaka kiongozi ajielezee.
Mtachanganyikiwa. Naam.
Labda niseme mheshimiwa, saa hii tukiuliza sisi tulioko hapo kazi za waheshimiwa kama mbunge, ukiuliza utapata wanaojua kazi ya mbunge. Kwa hiyo wanateka advantage kufanya vitu hewa. Kama sasa hivi wenzangu wamesema elimu imeboreshwa, lakini haijaboreshwa popote. Ni mijengo mingi imejengwa. Nasar siku hizo, Nasar chekechea, sinema vile kwa picha tunajua elimu imeboreshwa, lakini ule si uboreshwaji. Lakini je, madaktari wako wapi? Kama Mheshimiwa Mwakulonda amesema, kwa wagonjwa tu wakifia barabarani. Hili ni kosa la viongozi. Na kiongozi, labda niseme moja kwa moja, ndugu yangu Maina, kama unataka nampa kazi kweli kweli, lazima ajielezee anaenda kufanya nini na yeye wajibu wake ni nini, ili awafahamishe wananchi, ili zima 75% watakuwa hajui ugatuzi ni nini. Sasa hapo ndipo palipo na shida. Sasa ndugu yangu Tandaza yuko vizuri vile, akiniambia nichague na mchague kwa sababu yuko vizuri, lakini napima homa kwa kutumia mkono.
Naam.
Yuko moto, Tandaza ana homa huyu, mpe dawa.
Naam.
Lakini kwa nini nisitafute vipimo ndio nika na yeye mwenyewe pia lazima, kwa sababu viongozi ni wachache, wananchi ni wengi. Walio wengi wananchi hawajui, mia kubwa ni watu hawajui.
Hawajui wanachokifanya.
Mjamboni wote.
Salama sana.
Mimi moja kwa moja namuunga Mheshimiwa Tandaza, huwa naangalia sana sana mahojiano yako kwa TV. Timu bora sio timu tu. Wenzetu wakifungwa kule Ulayani kuwa mchezaji fulani hakucheza poa. Huu ni mpira tumeweka, tumepewa. Mwananchi ndiye anastahili kulaumiwa kwa kuchagua. Zetu zimepanda, mori imepanda, haujui mtu unachagua ni mtu aina gani. Kwa mfano hapa hapa tu, anyway tusilaumu, lakini wakati tukishampatia uongozi ameenda missing. Ama alikuwa anaongea na wewe, sasa hii amekuona hiyo grade yako imerudi chini, anaongea na hesabu nyingine tofauti. Kwa hivyo lazima missing. Ama alikuwa anaongea na wewe, sasa hii amekuona hiyo grade yako imerudi chini, anaongea na hesabu nyingine tofauti. Kwa hivyo lazima ujue kuwa atakuja na pesa na atakununua, hiyo pesa yako ndio itakuwa inakukaanga mwenyewe. Kiongozi yuko hapa kama Mr. Maina, amefanya vitendo tukiona kwa muda mrefu. Chakula unapewa hapo, akitoka hapa ameshiba, hana haki ya kushika mudu tena. Sababu kura yako uko nayo mfukoni. Tusilaumu kuwa mwananchi ndio tulaumu kiongozi. Kiongozi umempa kwa sababu haya. Tukienda kwa upande wa ugatuzi, ugatuzi ni mzuri sana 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 kwa wale ambao wanaotumia vizuri.
Hii eneo la Kwale kuna watu wana, yani tuseme watu wa pwani ni watu wana roho nzuri, roho nzuri ajabu. Sisi ni watu wengine kutoka kule bara hatupati nzuri na pesa kuwa zimewekezwa. Hizo pesa zionekane zikitumika. Unaweza kuona kama pale kwa Kwani secondary pale kuna hospitali ilijengwa nzuri kitambo kabisa hata kabla marehemu Dori hajakufa, na ikamalizwa ina mtu wa kurekebisha. Kama ingekuwa sasa nyumba tu nzuri, labda mabati itatolewa kesho kutwa, labda mawe pia itatolewa, kwa sababu implementation. Mr. Tandaza, mkienda bungeni nimfuatilie hii ugatuzi uliwekwa, hii vitu vilijengwa kama white elephant ya mali kulia mtu pesa ama nalotokea la dharura itakuwa mzuri, lakini ugatuzi.
Mchango wako ni upi?
Na watu wako huko wajazitokezea hata saa hii, lakini watajitokezea zile siku za mwisho mwisho, wanawapatia 200 200, na wakipewa hiyo 200, utachukua hiyo 200 ama 500, lakini itakutesa miaka 5. Ni kweli ama si kweli?
Laumu mwananchi.
Wapigaji kura sisi ndio tunalaumiwa, sababu baadaye tuchague kiongozi mzuri. Saa hii sikia fulani anavumula, kama avumuli siendi. Na hiyo 500 itakutesa miaka ngapi? Miaka 5.
Miaka 5.
Hiyo itakuwa ikikutesa miaka 5. Sasa ukienda kwa yule kiongozi atakuwa akikwambia sinipeana 500 yangu, sininunua kula yako. Sasa unashindwa kumjibu. Sina mengine.
Mpe huyo kaka pale. Piga kura unajilaumu.
Mimi nawalaumu viongozi ambao sababu haiwezekana. Unamwambia mwananchi utamletea meli kwako kwa nyumba ambapo hakuna bahari, si ndio? Anakaa missing. Miaka 5 akikaribia kuisha tena anarudi tena. Barabara ni mbovu. Akishaingia anakaa missing. Hata mashule bado ni mbovu. Lakini upande mwingine mimi napongeza ugatuzi wa Kwale. Sana sana watu ako hapa within Kwale anakosa basari. Upande wa pili nampongeza Bwana Cosmas. Amebadilisha sana hii Kwale. Ilikuwa nikipita hii kona napigwa ngeta. Lakini kwa saa hii amebadilisha mamia maelfu ya vijana na amewapa kazi, hasa wanadada wako kazi unapata. Lakini kwa saa hii amebadilisha mamia maelfu ya vijana na life ya watu wengi sana. So mimi naona akiingia mbunge atakuwa na mabadiliko mengi kuliko venye alivyo saa hii. Naona akiingia atabadilisha hata wengi na wengi wapate kufaidika.
Haswa katika kaunti ya Kwale kuhusiana na masuala ya madini haijaweza kutekelezwa ya wakazi. Je, wewe unaonelea namna gani kuhusiana na hili tatizo?
Nafikiri hilo ni sema 70 ilikuwa inaenda kwa serikali kuu, 20 ilikuwa inaenda kwa county na 10 ndio inafaa ije kwetu kwa jamii. Na pesa hizo kusema kweli trilioni ya pesa katika Kwale County na hususan Msambweni. Kamati fulani, kamati hiyo ni kweli tulisikia iliundika, lakini nafikiri tukiweza kupata nafasi tuweze kuingia kwenye kiti cha ubunge cha Msambweni kwanza, itabidi tena Base Titanium tujaribu tuwaite kwa meza ili tuweze kuzungumza nao, na kuna mambo mengi ambao Base Titanium tunajua wanafanya kazi mzuri, lakini kulingana na ile pesa ambao wanapata kwetu hapa Kwale County, pesa hiyo bado haijafikia mahali pa kuweza kutusaidia vizuri. Kwa hivyo tutawaita kwenye meza, kwenye boardroom, tuzungumze nao na tutawazungumzia ki-oversight tukirepresent watu hawa. Base Titanium tuweze kuongea nao, hiyo 10 iongezwe ifike hata 25 ili iweze kusaidia jamii yetu, si ndio?
Mwakulonda, kuhusiana na hilo swala, je, wewe unapendekeza vipi? Kwa sababu wakati huu ndo wakati mwafaka kuitisha kikao kama hicho na wala si kusubiri kwanza utekelezwe na uanze kuendelea hivyo hivyo.
Mimi mambo ya kwanza tuanze na Mining Act yenyewe.
Naam.
Mining Act ndio hiyo ilikuja. Naona ndugu yangu ameconfuse kidogo, ndugu yangu Maina ameconfuse kidogo.
Ile tunasema 70%, 20%, 10% ambayo ni ya CDAC, tunaita Community Development Agreement. So kama vile CSR, lakini CSR ya kuwa inategemea mwekezaji atawekeza, lakini utalazimishwa kutoa 1% ya mapato iwe itaenda katika maendeleo ya ile affected community, na 10% ni ile ya royalty ambayo pesa ile base inatakana iremit kwa National Treasury, then Treasury inabaki na 70% kwa national government, 20% kwa Tusizungumze hii kwanza, tuzungumze kile kikapu chenyewe kinatoka wapi na ni percentage gani ya mapato ya base. So hii 100% ya royalty, it is supposed to be 2.5% ya mapato. So hii 100% ya royalty, it is supposed to be 2.5% ya mapato ya base. Umeelewana hapo? So 2.5% ndio ikipelekwa kule, 70% inabaki kule, 20% kwa county, 10% inakuja kwa affected community. Nilifanya madini zilikutana pale kutathmini mambo ya maini, mabadiliko gani ile sheria, vile vipengele ambavyo vinakandamiza mwananchi wa Msambweni ama mwananchi yoyote ambapo kuna dini. Nikitoa mfano, wanasema kwamba katika ile Mining Act wanasema shamba yako mwisho ni 6 feet, mwisho wa ile ardhi ni futi ngapi? Futi 6. So even the valuation utapewa pale ni ile ya futi 6. Ukiangalia ile vipengele vya compensation havijampatia mtu wa ambaye anakuwa compensated uwezo wa kuwa anaweza kupata ridhaa ya walikuwa pendekeza 5% of the revenue ya Base Titanium, lakini baadaye mpaka ikipitishwa ile act ilikuwa ni 2.5%. Tanzania right now royalty yao it is 15%. Ile makubaliano wakati wa Magufuli, ile mikataba iliyowekwa pale, they demanded 15% kama royalty. So sisi tusiseme mambo ya 10% kwamba ni kidogo iongezwe 15 or 20. Wachane na hiyo kwanza. The first and foremost inakuwa basi, okay, hatutaenda 15. Can it go progressively at least from 2.5 to 5%? Hiyo ni moja.
Iongezeke kidogo kidogo.
Yes, county government hawajapewa hata ndururu, the community 10% pia haijafanya nini? Haijapata.
Haijapewa.
From 2016 wakati ile bill ama ile ilikuwa sheria, haijapewa hata ndururu, the community 10% pia haijafanya nini? Haijapata.
Haijapewa.
From 2016 wakati ile bill ama ile ilikuwa sheria the 2016 mpaka tunavyozungumza sasa hivi bado yote 100% iko wapi? Iko treasury. Mimi Ali Hassan Mwakulonda nilijaribu kufuatilia hizi pesa mpaka nikapata sasa hivi kuna 5 billion. Ambiwa ile haijatengenezwa kama fund. Nafikiri Mheshimiwa Tandaza, kamati ambayo itashughulika ni kina nani, ni projects gani zile ile pesa itafanya nayo, ni mambo gani ile sheria kwenda kutoka kule ikuje huku. 30% of 5 billion ni pesa ngapi? Ndio ingekuja Kwale County, nikakuja Msambweni. Ngapi? Ngoja nimalize Bwana
Asante Bwana
Naam.
Tandaza, utapata nafasi ni 6.
Mwakulonda.
Ni 6.
Kwa hivyo Mheshimiwa Tandaza hapa ananiambia ukipeleka bili kama ile kule inapigwa na chini, kwa sababu watu.
Imepeleka Crops Amendment Act ikazungumziwa bungeni la wabunge 349 na kwa kifupi ilikuwa ni kuona kwamba hii mimea yetu inatambulika sawia kama vile kofi. Ikiwa tunafuatilia masuala ya bunge, nina mswada ambao ulikuwa unaitwa Natural Resources Benefit Sharing. Mwakulonda, hutakuwa na kazi ngumu. Nimeshalitengenezea mswada likapita kwa kamati ya Natural Resources. Hivyo ikiwa ndugu zangu tunazungumzia viongozi ambao wanaweza kufikiria na kutengeneza sheria kwa niaba ya wananchi, ni kweli the Mining Act inatakikana itoane 10% kwa wananchi. Atachukua hizi pesa, county itafunguliwa na wakina nani? Na ndio maana kuna hiyo bill, Natural Resources Benefit Sharing Authority. Kwenda authority maalum Ya kuchukua fedha kama hizi na kuzisamia. Hivi juzi tulikuwa na matatizo wakati wa China wanachimba mchanga hapa na wavuvi wetu hawawezi kwenda kupata samaki. Ilikuwa yule Mchina kabla achimba ule mchanga ingetathminiwa atachimba mchanga wa bilioni ngapi, na katika zile pesa, kwa sababu ni kazi, ni private enterprise, sio serikali, kungekuwa tayari kuna ile 10% ya community na ingekuwa inachukuliwa na ile bodi ambayo moja kwa moja maeneo haya yote ambayo yako katika ufuoni wangepata zile pesa. Hii si CSR, Mwakulonda amezungumza vizuri. Hatuzungumzii mwekezaji kuamua ati nitawajengea madarasa matatu, nitawapatia madeski, nitatia kikaburo hapa. Hii ni pesa taslim, sababu ni kwa ajili ya umma, mahali ambapo tunaona tuna matatizo kama haya. Kwa hivyo ndugu yangu Mwakulonda, karibu uje tusaidiane. Tutaki kutaja majina ya watu, ni kweli wengi wawekezaji hapa ni wao wao. Utasema meli ya Mchina, lakini tunazungumzia hivyo. Tunaweza kuzungumzia Base Titanium ukaambiwa inatoka Canada na wapi na wapi, lakini ukiangalia utakuta kwamba pengine mwenyeji mwenye kampuni nani wa hapa hapa Kenya. Mpaka sasa kampuni ni Greatcom, na hata kamati ya bunge ilishindwa kujua directors wa Greatcom wa kina nani. Unaona, hilo ndio tatizo ambalo tuko nalo. Lakini ukweli ni kwamba ipo haja ya kupeleka viongozi. Narejelea kwenu ndugu zangu, pelekeni viongozi ambao mnaona wana uwezo wa kuwatetea. Naam.
Mheshimiwa Peter Nzuki, mwaniaji wa ubunge, hebu tueleze kuhusiana na hili swala tata. Tunafahamu kwamba katika kaunti ya Kwale, iwapo wewe ukapewa nafasi sasa hivi, ni mikakati ipi ambayo umeweka na ni wapi ambao wabunge wamefeli?
Asante sana. Particularly nataka kuzungumza kuhusu Msambweni kwa sababu ndio eneo ambayo mimi personally niko na concern na ndio eneo ambayo nawania kuona vile naweza kubadilisha maisha ya watu wetu wa Msambweni. Msambweni kwa ujumla imegawanyika sehemu tatu kulingana na mimi, ambao ni cosmopolitan, and then tuko na sehemu ya pili ambayo ni sehemu ambayo iko na ukulima, na kuna sehemu ambayo imechanganyika. Ile sehemu ambayo imechanganyika iko na misingi yake. Kulingana na mimi kidogo iliacha njia. Kwa mfano, wananchi wa hapa Msambweni, hii tauni yetu ya Ukunda kwanza imepangwa vibaya, haikupangwa, haijawekwa kulingana na vile ilivyo city sasa, ikawekwa standard ya city ambayo ndio municipality ambayo tuko nayo sasa hivi. Ikiwa itapewa nafasi hiyo, kitu ya kwanza wenyeji watafaidi kutokana na mashamba yao ambayo wako nayo hapa, ambayo imekuwa ikitatiza. Plot zitapanda juu na itapanuka kwa wafanyi biashara, wataweza kufaidi. Security ita improve. Tukiangalia sehemu kubwa ya Ramisi imechukuliwa na miwa, na wale wako na uwezo wa kutosha eneo hili, japokuwa kuna matatizo kidogo ya malipo na mambo mengine machache machache ya compensation in case mambo ikitokea, lakini hayo ni mambo ambayo sisi kama viongozi pamoja na hiyo kampuni tutashirikiana na kuweka pressure ili waweze kulipa wananchi vile inavyostahili, ili mtu wa Kwale na Msambweni kwa ujumla aache kuteseka. Swala ya Base Titanium.
Kwa kifupi tu.
Base Titanium imekuwa hapa, iko na manufaa yake na iko na madhara yake ambayo imeathiri watu wetu wa hapa Msambweni. Nini ziko pale, tunajua zile mines ziko pale ni combination ya mines nyingi. Tunajua mine haiishi ikiwa moja. Ya sumu utapata kiasi kikubwa kinaumiza wananchi hawa, na ile kampuni haijafanya. Kwa mfano, tumefuatilia kama vile kumekuwa na compensation ya wale watu wanahamishwa, wengi wao wamefinyiliwa bei za chini sana. Wana nafasi ya kujitetea kwa sababu uongozi uliokuwa na uongozi ulioko sasa haujapatia wananchi nafasi ya kupata haki zao, haujapatia nafasi wananchi katika kila sekta, kwa sababu hao wananchi walio hapa wanajua shida zile wanapitia, wanajua kile wanahitaji kama wananchi. Na kama nchi na viongozi, isipewe viongozi peke yake, kuwe na involvement ya wananchi, ili wananchi wakileta interest zao pale ziangaliwe, ndio wasiendelee kuumia. Kwa sasa wananchi wengi wanaendelea na matibabu ya organs zao, na hizi ni vitu ambazo haziwezi kutibiwa. Hata ukipewa 200,000, 500,000 haiwezi kutibika. Kwa hivyo kama hii haiwezi kuwa compensated, basi ni afadhali ikae pale chini.
Ya hazina CDF imetekeleza wajibu wake. Kaka, naona unajaza CDF ama bado? Naam kaka, iko sawa hiyo.
Kenya Kwanza amesema ya kwamba matatizo yako na wapiga kura.
Lakini pia nataka ni sisi tunachagua viongozi wabaya. Je, ni tabia ya mtu binafsi kuwa mfisadi ama ni swala la mfumo ambalo tunafaa tuliangalie? Na nakubaliana,
Ndiposa mheshimiwa hapa akasema wakazi ama wapiga kura wanastahili kuwa makini haswa wanapoelekea katika uchaguzi, viongozi ambao wanafaa.
ndiyo, na nakubaliana na yeye.
Naam.
Swala lengine ni kwamba kwa sasa hivi tuna miezi miwili kama ndugu yangu Tandaza sahihi, ama nyinyi munaorudi, je, muna mkataba na wapiga kura wenu na pengine sipozitekeleza pia wawapigie kura? Hilo ni swala ambalo linatuchanganya sisi kama wapiga kura.
Naam.
Ningependa kujua
Naam, shikilia hapo.
tatizo, manake hata maji yalivyoletwa mmepeana nyinyi, lakini sisi huku wananchi mkatuangalia. Nafikiri kama sisi ni matatizo, nafikiri tunafaa tujipigie msasa sisi sote kuanzia hapa na hizo siku tunazoenda. Sisi kama wapiga kura tutakuwa miongoni mwa suluhisho, sio tukae tu kama wananchi tukifikiria kwamba viongozi ama wagombea.
Naarifiwa kwamba muda umekimbia zaidi kwa sababu naona ni kama amezindua azma ya wengine. Naarifiwa na dakika 2. Mheshimiwa, mkataba ametaja swala la mkataba kwa
Amezungumzia hapa. Nilizungumzia wakati naambia wananchi kwamba endapo mtanichagua nitapeleka sheria, kwa sababu tayari nishasoma swala ambayo nimeipeleka na nimeizungumzia hapa, saidia mimea yetu iwe sawia na ile mengine ambayo tayari ishaendelea. Swala la huu mswada ambao haujapita, wananchi zetu wa Masai Mara wanavyonufaika wale wenyeji, na ndio maana sheria hiyo ikaja. Kwa hivyo ndugu yangu aliuliza swala la mkataba ni muhimu, lakini pia ni wananchi wenyewe pia waangalie. Utalaumu tena kiongozi kama huyo kuja na kila aina, lakini wewe mwananchi, najua wananchi wa Kenya wana akili timamu waweze
Asante.
Naam.
kuchagua wale ambao wana msimamo na ni kweli wanaweza kutekeleza. Asanteni sana.
Asante sana.
Mkataba, swala la mkataba, nafikiri mimi popote pale ninapokwenda already nimeshatengeneza manifesto na ile inaenda kipengele cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha tano.
Naam. Mwakulonda.
La kwanza, kwa mfano vile mwenzangu Tandaza amesema, mimi katika mkataba wangu inasema kwamba ile ambayo zimekatwa tayari na base lazima tufanye haraka, zifanye nini, hiyo sheria itengenezwe ndio zile pesa ziwe zitakuja. Hiyo ni moja. Na in fact tulikuwa tushatengeneza petition kushurutisha bunge iliweze kufanya hivyo, tukatafuta kwamba kwa sababu mimi si mbunge siwezi kupeleka ile petition, tukajadiliana tupeleke kwa nani, na nakwambia Profesa Boga aliniambia peleka kwa Tandaza ndio anaweza kufanya nini.
Kupasisha.
Kwa hivyo badala ya kupeleka kwa Tandaza na madini yako hapa, si ni mimi niende tu nipeleke pale, pesa zifanye nini? Hiyo ni mikataba ambayo tumetengeneza na wananchi. Ya pili ni mambo ya ardhi, dhuluma za kihistoria za ardhi. Mimi personally nishatengeneza petition kwa National Land Commission, zinangoja tu Mwakulonda akichaguliwa akazichukue aone kwamba dhuluma za ardhi zitafanya nini, zitamalizika.
Itamalizika
So swala la mkataba nafikiri tukiendelea tunaweza zungumza na kuzungumza. Tayari sisi tumeweka mikataba na wananchi. Swala kubwa ni Mheshimiwa Tandaza vile anasema, umejua hizi kwamba Mwakulonda ataleta bilioni 5 hapa, lakini asubuhi ukipoa 200 umesahau bilioni 5, unaenda kwa 200.
kwa 200.
Ndio tunarudisha, tunasema matatizo bado tunasema yako kwa wapiga kura.
Wapiga kura. Tusikilize kutoka kwake Cosmas.
We are winding up, eh?
Yes.
Okay, nafikiri kwa mambo ya mikataba nina hakika kwamba vijana wa youth, Young Parliament ya Kwale wanatengeza mkataba wao ambao tutausoma, MOU ambao tutafanya nao na nausubiri sana.
Kwa dakika za kuhesabu.
Lakini mimi nataka kuambia nyinyi kwamba kwa viongozi wote hawa ambao wanataka kiti kwa sasa, nafikiri mimi peke yangu ndio nina rekodi ya kufanya maendeleo hapa Msambweni. Mimi Na mimi peke yangu ndio nitaweza kuwa na nguvu na uwezo na tajriba ya kuweza kuwasaidia nyinyi. Tubadilishe Msambweni iwe kwamba Msambweni haitakuwa vile tena. Viongozi wengi ambao wanafanya kazi hii na walifanya kazi hii, leo hii wengine tumewaita kwenye kikao kama hichi hawawezi kuja kwa sababu hawana cha kusema. Lakini mimi kila siku imara daima nitawafanyia kazi kwa moyo moja, na ndiposa nikajiita jembe la kazi, kwa sababu
Uamuzi utafanywa na wapiga kura hapa.
Washafanya tayari. Asante sana.
Mgombeaji Peter Nzuki, kwa dakika za kuhesabu, sekunde za kuhesabu.
Haya. Pamoja pamoja pamoja.
Naam.
Shamaliza.
Kulingana na hilo swala la mikataba na wapiga kura, mimi nafikiri nikianza nilisema kuwa wananchi hawa ni mapenzi yangu kuwa washirikishwe katika mipango ambayo inafanywa.
Naam.
Isifanywe maamuzi bila wananchi kuhusishwa. We have structures. Tuko na mipangilio mzuri ya kubadilisha maisha ya watu wa Msambweni. Tuko na mipango ya youth, tuko na mipango ya wamama na tuko na mipango ya wananchi wote wa Msambweni. Vile tutaibadilisha ndio kila mwananchi aliye Msambweni aweze kufurahia maisha kama mwananchi yeyote aliye Kwale. Kwa hivyo kwa sasa kile kitu ambacho ningetamani kusema, wananchi hawa ndio watafanya uamuzi, na ni maombi yangu wanipe nafasi tarehe 9 mwezi wa 8 ili niweze kumanage resources za Msambweni, ndio kila mtu aweze kufaidi akiwa hapa Msambweni na sehemu nyingine yoyote, kwa sababu Msambweni ndio Kwale commercial capital ya Kwale County.
Naam. Naam, asante sana kwa mchango wako Peter Nzuki, mwaniaji wa ubunge. Naarifiwa muda umekimbia zaidi, mie sina la ziada kwa sasa. Natamatisha kipindi cha Baraza la Siasa na kufanya mazungumzo ya moja kwa moja pamoja na wabunge ambao unatarajia kuwachagua katika kinyang'anyiro cha Agosti tarehe 9, na vile vile kufanya mazungumzo chanya kabisa kuhusiana na zile rasilimali pamoja na vituo vya utalii na ni kipi ambacho wale wapiga kura watakuwa wanatarajia baada ya nyie kuingia katika ofisi ifikapo Agosti. Kufikia hapo mie sina la ziada na tamatisha kipindi cha Baraza la Siasa kutoka kaunti ya Kwale. Tutatua katika kaunti nyingine, katika kaunti ya Kilifi, na tutakuwa tunakupeperushia matangazo hayo. Kufikia hapo mie sina la ziada, natamatisha kipindi. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Shukrani.